Ndugu washiriki, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali katika kuboresha eneo la ununuzi wa umma kwa maslahi mapana ya taifa. Moja kati ya hatua hizo ni kutungwa kwa sheria mpya ya mwaka 2023 na kanuni zake ambazo tumeanza kuzitumia Julai 1, 2024, ambazo zimesababisha kuwepo kwa mafanikio mbalimbali katika eneo la ununuzi wa umma ikiwemo kuanzishwa na kuanza kutumika kwa mfumo huu wa NeST. Vile vile kupitia sheria ya ununuzi wa umma, taasisi za ununuzi zote zikiwemo ngazi za chini ya serikali ya mitaa zinatakiwa kutumia mfumo wa NeST katika ununuzi wote wanaofanya, na mfumo huu unawezesha kuongezeka kwa uwazi na ushindani katika utekelezaji wa shughuli na minyororo ya ugavi. Na nyie wote ni mashahidi kwamba kwa wale ambao wamekuwa wakiutumia mfumo mzuri vizuri na kwa kufuata taratibu, kanuni, sheria na miongozo, na mimi nimepata bahati ya kuzunguka katika baadhi ya sekondari na lower level tuseme hizo centers, kweli wameonyesha kwamba mfumo huu umewasaidia, ila kwa wale ambao bado wana changamoto, ndio maana tunakwenda kutoa elimu hii ili na wao waweze kufikia katika viwango vya wenzao ambao kusema kweli mpaka sasa wanafurahia matumizi ya mfumo huu wa NeST. Na kama ilivyo kwa mifumo mingine, mfumo wa NeST ni hatua nyingine muhimu katika kutekeleza matumizi bora ya teknolojia katika sekta ya umma. Kwa kweli ni muhimu tufanye mfumo wa NeST kuwa sehemu ya kila siku ya kazi zetu. Mfumo huu hauko tu kwa suluhisho la mchakato wa ununuzi wa umma, bali pia ni njia bora ya kuhakikisha uwazi, ufanisi, usimamizi mzuri wa rasilimali za umma. Ndugu washiriki, mfumo wa NeST unatoa fursa kubwa kwa wazabuni mbalimbali, ikiwa ni pamoja na wazabuni wadogo na wakubwa, makundi maalumu, vijana, wanawake na wanawake kuhusika kikamilifu katika michakato ya ununuzi wa umma. Hii ni hatua muhimu katika kuhakikisha kuwa ununuzi wa umma haujumuishi tu makampuni makubwa, bali pia unaongeza fursa za kiuchumi kwa wadau wadogo na wakati katika jamii. Na nimekuwa tu mara kwa mara nikipata nafasi ya kuzungumza na wataalamu kama nyie, nimekuwa nikiwakumbusha sheria hii ya ununuzi wa umma ya mwaka 2023 na kanuni zake za 2024 ni sheria ya kizalendo kweli kweli. Tunapokuja kwenye swala la makundi maalum ambapo serikali iliamua kutenga asilimia 30 kwa ajili ya makundi maalum, ni hatua ya kizalendo kweli kweli, na sisi tuna nafasi ya kuhakikisha kwamba tunatekeleza hili. Wote hapa tunaweza tukawa mashahidi. Tuna vijana wengi wanamaliza shule ambao hawawezi kupata kazi rasmi, ajira rasmi, lakini wako katika ujasiriamali. Kuna makundi haya maalumu, ikiwepo wakina mama, wazee na wenye uhitaji maalum. Sisi tusipokuwa ndio chanzo cha kuwaingiza katika mfumo huu wa kufanya biashara ya serikali, nani atafanya? Mwishoni wote tutabaki kuwa wa upande wa pili wa kulalamika kwamba mbona hayawezekani, na wakati sisi ndio chanzo cha kuhakikisha makundi hayo yanaingia. Na mimi na uhakika kwamba tukiweza kutekeleza hili la asilimia 30, tunazungumzia takriban trilioni 5 mpaka trilioni 6 ambazo tunaweza tukaingiza kwenye haya makundi maalumu, na wao hata kama sio ajira za moja kwa moja wakapata kufanya biashara na serikali ambazo itawapa kipato cha vipindi vifupi vifupi, na wenyewe watakuwa wameshaingia katika mfumo rasmi wa malipo kupitia serikali. Kwa hiyo ni jukumu letu sote tuhakikishe kwamba tunawiwa na hiyo hali ya kwamba sisi ni waanzilishi na tunaweza tukaingiza makundi maalum. Sheria hii ya ununuzi wa umma imetoa upendeleo kwa makampuni ya ndani. Actually tuseme tu kanuni zetu zinasema makampuni ya wazawa. Je, sisi kama waanzishaji wa michakato, nini jukumu letu la kuhakikisha kwamba makampuni ya ndani yanapewa hizi kazi ambazo zinafika mpaka bilioni 50 ili nayo yaweze kukua? Ni jukumu letu sisi wakuu wa vitengo vya ununuzi na sisi maafisa ununuzi na wale wote ambao tunaanzisha michakato kuhakikisha kwamba tunatekeleza jukumu letu ili tuweze kutengeneza makampuni makubwa ya wazawa na kama wengi wanavyosema tuweze kutengeneza mabilionea wa Kitanzania. Kama tutachukua jukumu hilo hatutaweza kuvuka hapo, na hakuna mtu atakuja kutusaidia isipokuwa tufanye kazi sisi PPRA na nyie kuhakikisha kwamba hili hitaji na la kisheria ambalo wabunge walikaa wakapitisha sheria hii, sasa tunachukua jukumu hilo kwenda kuitekeleza. Mfumo wa NeST unatoa fursa kubwa kwa wazabuni mbalimbali, kama nilivyosema, ikiwa wakubwa na wadogo na makundi maalum.
Zipo changamoto ambazo halmashauri za ngazi za chini ya serikali ya mitaa mnakumbana nazo mnapokuwa mnafanya shughuli za ununuzi, ikiwemo kuwa na makisio ya bajeti yasiyo halisia na hivyo kufanya wazabuni washindi kutopatikana, kuwa na gharama kubwa za wazabuni ikilinganisha na bei za taasisi nunuzi, zabuni zilizopatwa zabuni lakini wazabuni wameshindwa au wamechelewa kuanza utekelezaji wa mikataba. Baadhi ya wazabuni wana mikataba mingi na hawawezi kutekeleza mikataba kwa wakati. Mwamko mdogo wa zabuni kujisajili katika mifumo ya NeST, uelewa mdogo kwa watumiaji wa mfumo kwa upande wa taasisi nunuzi, uelewa mdogo wa zabuni katika kujaza bei katika mfumo wa NeST, kutokupata wazabuni kwa wakati, jambo linalochelewesha utekelezaji wa miradi, mafundi wanaomba kazi kuwa wachache, hivyo kupelekea bei kuwa kubwa na kadhalika na kadhalika. Lakini niwahakikishieni hizi changamoto zote tutashirikiana kuhakikisha kwamba tunazikabili na kuzitafutia suluhisho. Sasa kwa wale wajanja wajanja ambao wanadhani kwamba mfumo huu hauna macho, tuko tunakamilisha taratibu mbalimbali za kuhakikisha kwamba mfumo wetu unakuwa imara na unakuwa suluhisho kwa kutumia TEHAMA. Kwa hiyo msife moyo pale mnapokumbana na changamoto hizi. Tupo tayari PPRA kufanya kazi na nyinyi kuhakikisha kwamba hizi changamoto ndani ya kipindi kifupi zinatatuliwa. Kwa hiyo pamoja na changamoto nilizozitaja hapo juu, baadhi ya watumiaji wamekuwa na tabia ya kuchelewesha kuanzisha michakato ya ununuzi kwenye mifumo au kutojua jinsi ya kutumia mifumo, alafu wanasingizia mfumo unachelewesha michakato ya ununuzi. Niendelee kutoa rai kwenu washiriki, tujitahidi kufanya kazi zetu za ununuzi kwa wakati na kwa weledi ili kuepusha dhana ya ucheleweshaji wa huduma au bidhaa kwa mlaji wa mwisho bila sababu za msingi. Ndugu washiriki, baada ya mafunzo haya PPRA inategemea kuwa halmashauri ambazo zimeshapokea fedha za kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo pamoja na miradi itokanayo na fedha za mfuko wa jimbo, michakato ya ununuzi ambayo haijaanzishwa itaenda kuanzishwa kwa haraka, na pia michakato ya ununuzi wa miradi inayoendelea itakamilishwa ili utekelezaji wa miradi hiyo uweze kuanza kwa manufaa ya wananchi na taifa kwa ujumla. Ndugu washiriki, aidha, kwa kuwa washiriki ndio chachu ya matumizi ya mfumo wa NeST, sasa nachukua fursa hii kuwaelekeza mkirudi kwenye maeneo yenu ya kazi mkatekeleze yafuatayo. Halmashauri ambazo zimeshapokea fedha za miradi, michakato ya ununuzi wa miradi ikaanzishwe kwa haraka ndani ya mfumo wa NeST, na miradi ambayo michakato yake imeshaanzishwa ikakamilishwe kwa haraka ili utekelezaji wa miradi hiyo uweze kuanza. Pili, kuhakikisha michakato ya ununuzi unahusiana na fedha za mfuko wa jimbo. Naomba nisisitize, kuhakikisha michakato ya ununuzi unahusiana na fedha za mfuko wa jimbo ambayo fedha zake zipo na michakato yake haijaanzishwa ikaanzishwe kwa haraka ndani ya mfumo wa NeST, na sisi PPRA na nyie tutashirikiana kwa haraka kuhakikisha kwamba hitaji hili tunalifanyia kazi ndani ya kipindi kifupi, yaani kati ya wiki moja wiki mbili zijazo. Namba tatu, kuhakikisha miradi yote ambayo ipo kwenye bajeti ya halmashauri au vituo vya kutolea huduma facility kwa mwaka wa fedha husika ipo kwenye mpango wa ununuzi. Vile vile kuhakikisha halmashauri na vituo vyake vya kutolea huduma wanazingatia sheria ya ununuzi wa umma sura namba 410 katika ununuzi unaofanyika. Pia kuhakikisha ununuzi wote unaofanywa kwenye taasisi unafanyika katika kupitia mfumo wa NeST. Kuhakikisha michakato ya zabuni inakamilika kwenye mfumo wa NeST na ile ambayo haijakamilika kwenye mfumo inakamilishwa kwa mapema. Kuhakikisha mikataba ya ununuzi wa vifaa, huduma na kazi za ujenzi inakamilika na kufungwa kwa mujibu wa sheria na masharti ya mikataba husika. Na kuhakikisha kwamba mchakato wa ununuzi wa umma unaanzia mwanzo na hauishii kwenye evaluation tu. Maana kulikuwa kuna tabia ya baadhi wanaanza na mchakato wa ununuzi, akishafika kwenye evaluation pale wakachagua mzabuni, wanatoka nje ya mfumo. Hiyo sio hitaji la kisheria, ni ukiukwaji mkubwa sana wa sheria. Mchakato uanze mwanzo mpaka mwisho kutoa mkataba ndani ya mfumo. Na mwisho lakini sio kwa umuhimu, kuwasilisha kwa PPRA taarifa ya hali ya utekelezaji wa shughuli za ununuzi kila mwezi, na taarifa hiyo ithibitishwe na afisa masuhuli.
Naitwa Gilbert Kamnde, Ni meneja ya kujenga uwezo na huduma za ushauri PPRA. Naam, kwa siku ya leo tuko hapa Dodoma kwa ajili ya kuwajengea uwezo wataalamu wa ununuzi kutoka halmashauri zote 184, ambapo kuna wakuu wa vitengo vya ununuzi na maafisa wao wa ununuzi na ugavi, lakini pia tunao wataalamu wa TEHAMA kutoka halmashauri zote na wakuu wa vitengo vya ununuzi kutoka ofisi za sekretarieti za mikoa 26. Tumefika hapa kwa ajili ya kuwapatia mafunzo maalum kwa ajili ya kuwapa uelewa wa kutosha namna ya kutumia mfumo wa NeST katika taasisi zao, lakini pia katika ngazi za msingi za serikali, kwa sababu wao ndio watakuwa ma champion, ndio watakwenda kuwezesha matumizi sahihi ya mfumo wa NeST na kuwasapoti wale watu wa ngazi za chini za serikali. Kwa mfano vituo vya afya, zahanati, shule za msingi, shule za sekondari, kata mpaka kwenye ngazi ya vijiji, kwa sababu mfumo unafika mpaka kule na wanatakiwa kuutumia vizuri. Lakini pia wale watoa huduma kule katika ngazi za chini za serikali, hata wale loko fundi pamoja na wazabuni wengine katika ngazi zote, kuanzia halmashauri, mkoa, halmashauri mpaka kule kwenye ngazi za chini za msingi. Wale wote pia wanatakiwa kutumia mfumo wa NeST. Wale ambao wanataka kufanya biashara na serikali, basi ni lazima watumie mfumo wa NeST. Sasa hili ndo limekuwa kubwa, na tumefanya hivi kwa sababu tunataka tupeleke elimu ambayo itawafikia wote kwa wakati mmoja, na ndio maana tumewakusanya hapa Dodoma ili kuweza kuwapa. Tungeweza kutembea katika kila wilaya, lakini tutachelewa. Tukasema ni vyema tukawaita wote, tukakutana hapa, tukawakumbusha namna ya kutumia mfumo, lakini na taratibu za ununuzi kwenye ngazi za msingi za serikali.
Pengine mkuu, pamoja na mafanikio ambayo yapo katika huu mfumo, changamoto zipi ambazo mmezibaini tangu kuanza kwa mfumo huu katika baadhi ya maeneo? Kwa sababu yapo maeneo ambayo kusema ukweli tumeshuhudia hata taarifa mbalimbali zimeonyesha kwamba kuna changamoto hasa kwa hao watumishi ambao wamekuwa wakipewa dhamana.
Tumeona baadhi ya changamoto baada ya kuanza kutumika kwa mfumo, lakini changamoto kubwa imekuwa ni uelewa tu. Sasa kuna uelewa wa taratibu za ununuzi, kwa sababu mfumo ni chombo tu ambacho kinawezesha ununuzi kufanyika kupitia mfumo, lakini zipo taratibu ambazo zimeainishwa kwenye sheria ya ununuzi wa umma pamoja na kanuni. Tuna sheria ya mwaka 2023 na kanuni za mwaka 2024 zimeainisha utaratibu mzuri wa matumizi ya fedha ya umma katika ununuzi wa umma. Sasa unaweza kukuta mtu hana uelewa wa kutosha juu ya utaratibu wa ununuzi wa umma, alafu na mfumo hawezi kuutumia, basi anaona changamoto ni mfumo, lakini unakuta wakati mwingine ni uelewa ile taratibu ya ununuzi wa umma. Sasa na ndio maana tumeamua kufanya hivi, tunawajengea uwezo pamoja na kuwafundisha namna ya kutumia mfumo, lakini pia kuwaelekeza zile taratibu za ununuzi kadri sheria inavyosema, kanuni na miongozo ambayo ipo. Sasa haya ambayo tunayasikia kwamba kuna changamoto, unakuta pia ukiachana na uelewa wa taratibu za ununuzi, pia teknolojia. Unajua teknolojia sio kwamba wengi wanafahamu matumizi ya teknolojia. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni jipya, matumizi ya hasa kule kwenye ngazi za msingi za serikali walikuwa wakifanya katika utaratibu ule wa manyo, kusema bila kutumia mfumo. Sasa kwa sababu umekuja mfumo, inaonekana ni jambo jipya, na jambo jipya linapokuja lina mambo mengi. Kwa hiyo kuna kuelewa, wengine wanaelewa kwa haraka, lakini kuna wengine wanaelewa taratibu taratibu. Kwa hiyo tunavyofanya session kama hizi tunaeleweshana na wao, tunaenda kuwajenga kule kwenye ngazi za msingi, basi uelewa ule unaenda ukifahamika kwa eneo kubwa.
Majina naitwa Winifrida Mabuki, natokea halmashauri ya wilaya ya Kondoa. Mafunzo ni mazuri, kwanza amerahisisha katika mchakato wa ununuzi ndani ya halmashauri zetu pamoja na sehemu zingine zote. Hasa mimi ninayetokea katika halmashauri, sisi tuna ngazi ya facility, tuna vituo vya afya pamoja na mashule. Kwa hiyo mfumo huu wa NeST umetusaidia kurahisisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Ukiangalia mwalimu alikuwa anatumia muda mwingi Kutoka shuleni na kuacha vipindi na kuelekea katika whether anatoka ni mjini, anafata wazabuni kwa ajili ya kufanya quotation ili aweze kupata mzabuni wa kumpatia vifaa. Lakini akiwa pale shuleni anaweza kutumia kishikwambi chake au simu janja, anaweza kutafuta wazabuni na kuwapata na kurahisisha shughuli zake za kazi ya ualimu kama kawaida. Vile vile kwa ngazi ya halmashauri, mfumo umetusaidia pia kurahisisha utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kwani tunapokuwa katika halmashauri unakuwa ofisini, hamna haja ya kuzunguka na zabuni kubwa kutafuta mzabuni, unakaa na mfumo pia umekuwa link na mambo yetu ya MUSE, kwa hiyo unaweza kuipata katika MUSE. Mwanzo tulikuwa tuna shida ya mtandao, tunasema hatuna internet, lakini kwa sasa tumepata fursa hiyo katika MUSE, mtandao wa NeST unapatikana na tunafanya vizuri, kwani ukikaa hapo ofisini unaweza kukaa ukachakata tenda zako ndani ya muda mfupi, ukafanya evaluation na kumpata mzabuni. Na pia wazabuni wamekuwa na uelewa mzuri pia katika matumizi ya mfumo wa NeST. Awali tulipata changamoto katika matumizi ya mfumo wa NeST pamoja na wazabuni, kwani wazabuni wengi walikuwa hawana uelewa mzuri juu ya matumizi ya mfumo. Lakini baada ya kuwapa elimu nzuri juu ya matumizi ya mfumo na matakwa ya sheria ya manunuzi ya mwaka 2023 pamoja na kanuni zake za 2024 ikitaka manunuzi yote yatumike ndani ya mfumo, yaani NeST. Hivyo basi nipende kuipongeza mamlaka PPRA pamoja na wadau wote wanaotuunga mkono katika matumizi ya mfumo wa NeST na kurahisisha miradi yetu ya maendeleo katika ngazi ya halmashauri.